Afrika katika magazeti ya Ujerumani.
Natumai hujambo hapo ulipo na kukaribisha msikilizaji uwe nasi katika wasaa mwingine wa kusikia yaliyoandikwa kwenye magazeti ya Ujerumani juu ya Afrika. Mimi ni Zainab Aziz, mwenzangu leo hii ni
Selina Mdemu, na tunaanza na makala ya gazeti la Süddeutsche juu ya uchaguzi wa rais nchini Misri. Mwandishi wa makala hiyo anasema pana madai kwamba wanachama wote wa Misri wamempigia kura Rais Abdel Fattah El-Sisi katika uchaguzi huo. Anakumbusha kwamba katika chaguzi mbili zilizopita El-Sisi alishinda kwa asilimia 97 ya kura. Hata hivyo, anasema katika uchaguzi wa miaka 4 iliyopita walioshiriki katika kupiga kura walikuwa asilimia 40 tu. Mwandishi huyo anaeleza kuwa watawala wa Misri safari hii walipania kuisahihisha hitilafu hiyo, na ndiyo sababu watumishi wa serikali waliamrishwa kwenda kupiga kura. Wafanyabiashara wa kampuni kubwa pia waliwaambia wafanyakazi wao waende kupiga kura. Na kutokana na kampeni hiyo, mwandishi huyo anatuambia katika siku ya tatu ya zoezi la kupiga kura, idadi ya wapiga kura ilivuka asilimia 45, ila amewanukuu baadhi ya Wamisri wanaosema uchaguzi huo haukuwa wa dhati. Lakini wafuasi wa Rais El-Sisi wanasema mafanikio yamepatikana chini ya uongozi wake. Mwandishi wa makala anasema Rais El-Sisi amezidi kujenga umaarufu kutokana na kushiriki katika juhudi za kuachiwa kwa mateka katika vita vya Mashariki ya Kati.
Gazeti la Frankfurter Allgemeine linazungumzia juu ya mpango wa waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak juu ya kuwahamishia wakimbizi nchini Rwanda. Gazeti linasema mpango wa Sunak wa kuwahamishia wakimbizi hao walioingia Uingereza kinyume cha sheria umevuka kiunzi cha kwanza bungeni, lakini linasema mpango huo utakuwa wa mafanikio ikiwa ndege ya kwanza itaruka kuwapeleka wakimbizi hao nchini Rwanda kabla ya kufanyika uchaguzi. Hata hivyo, gazeti la Frankfurter Allgemeine linatilia maanani kwamba hadi sasa ni mawaziri watatu wa Uingereza waliokwenda Rwanda kuhusiana na mpango huo na hakuna mkimbizi hata mmoja aliyehamishiwa nchini huko. Gazeti hilo linaarifu kwamba kiongozi wa chama cha upinzani cha Leba, Keir Starmer, amesema ataubatilisha mpango huo ikiwa chama chake kitashinda uchaguzi ujao nchini Uingereza.
Gazeti la Die Welt linazungumzia juu ya kumalizika jukumu la kulinda amani la wanajeshi wa Ujerumani nchini Mali. Linasema wanajeshi wa mwisho 142 wa Ujerumani kuondoka nchini Mali wamo njiani kurejea nyumbani. Askari wa Ujerumani walikuwapo nchini Mali kwa muda wa miaka zaidi ya 10 kulitekeleza jukumu la kulinda amani chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa. Gazeti hilo linaeleza kwamba kuondoka nchini Mali kwa wanajeshi wa Ujerumani kunatokana na uamuzi wa serikali ya nchi hiyo ya Afrika ya Magharibi wa kuyataka majeshi yote ya Umoja wa Mataifa yaondoke. Die Welt limemnukuu waziri wa mambo ya nje wa Mali, Abdoulaye Diop, akisema uwepo wa majeshi hayo ni sababu mojawapo ya kulegalega katika kujenga usalama wa uhakika nchini Mali. Hata hivyo, gazeti hilo linatilia maanani kwamba Mali iliamua kuyaondoa nchini humo majeshi ya Umoja wa Mataifa baada ya nchi hiyo kuimarisha uhusiano wake na mamluki wa Urusi.
Nam, tunamalizia na gazeti la Die Tageszeitung ambalo linauliza, je, inawezekana kumfananisha rais wa Rwanda Paul Kagame aliyeyakomesha mauaji ya kimbari nchini mwake na fashisti Adolf Hitler? Gazeti la Die Tageszeitung linauliza swali hilo baada ya Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya hivyo kwenye kampeni ya uchaguzi. Gazeti hilo linasema kwa muda mrefu watu wa utawala ulioangushwa na Kagame baada ya kutenda uhalifu wamekuwa wanamfananisha rais huyo na fashisti Adolf Hitler, na linasema na sasa Rais Tshisekedi anaungana na watu hao. Die Tageszeitung linamnukuu rais huyo wa Kongo akisema kwenye mkutano wa hadhara mashariki mwa Kongo kwamba sera anayoendesha Kagame ina malengo ya kujitandaza kama Hitler, lakini naye pia atamalizika kama Hitler. Viongozi kadhaa wa nchini Kongo kwa muda mrefu wamekuwa wanailaumu Rwanda kwa kuendesha sera ya kivamizi dhidi ya nchi yao.
Gazeti la Die Tageszeitung limemnukuu msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo akitamka kuwa kauli ya Rais Tshisekedi ni ya kitisho dhahiri. Gazeti hilo linasema kauli za Rais Tshisekedi zinawalenga wazalendo wa Kongo na wanazipokea kwa mikono yote. Gazeti hilo linaeleza kuwa chama kikuu cha wazalendo wa Kongo ambacho ni cha wanamgambo wanaolisaidia jeshi la Kongo katika kupambana na waasi wa M23 kimesema katika tamko kwamba kinamuunga mkono Rais Felix Tshisekedi. Naam, hadi hapo tunayakamilisha makala haya ya Afrika katika magazeti ya Ujerumani. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi, na hadi wiki ijayo. Mimi ni mtayarishaji wako wa makala haya Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn studio. Pamoja nami alikuwa mwenzangu Kwa pamoja tunakuaga kwa heri.
Selina Mdemu. Kwa heri.